Washairi hao, washairi ni watu wa ajabu sana, na washairi ni watu ambao wanaona mambo mara mbili kuliko mtu wa kawaida. Na by the way, katika wakati wa Mtume ilikuwa ni sawasawa na sahafa au mashairi, ni kama mfano wa vyombo vya habari, media. Na watu wakitaka kupeleka habari zao ziwe nzito huzipeleka kwa njia ya mashairi. Ni fani, lakini fanun jamilun ambayo haiwapotezi vijana. Leo vijana wanapotea kwa sababu ya fani mbaya. Ni vijana wale wanaoimbaimba na kufokafoka, yo ye yo ye, alafu huku mkono ameweka hapa katika sehemu ya siri. Sasa kwa nini unaweka hapa? Huwezi kuimba mpaka upeleke mkono hapa, eh? Na vijana wanaathirika. Sikiliza kwenye simu zao na nini, utaona wametulia. Siku moja nimetoka Rwanda na kuja kutoka Burundi kuja Zanzibar, nimeshuka Rwanda pale Kigali, nimemwona kijana hivi yeye amenyoa nyoa box, ameweka earphone anasikiliza. Nikasema Allah, vijana wataacha lini mambo haya? Kushuka ile tunakwenda arrival pale, yule kijana akashtuka, kaniona, Sheikh Othman, I was listening, nilikuwa nakusikiliza hapa. Ananiambia Kizungu, Kiingereza chake kibovu kibovu. Nikasema subhanallah, nishapata dhambi. Kumbe anasikiliza mawaidha ya Othman Maalim, mimi nifikiri anasikiliza music. Vijana leo wanabadilika, wallahi alazim. Sasa hivi vijana wengi kuna sahawa kubwa, hakuna tena bongo flavor wala zenji flavor wala nini huku, sijui. Mimi nimeondoka muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza vijana wetu hawa. Wakiongoka hawa ni nguvu, ni nguvu. Na ndio maana Qur'ani inawataja taja kila wakati, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Lakini kwanza lazima waamini, alafu ziada tati min Allah. Falamma zaghu azagha Allahu qulub. Kila kitu unaanza mwenyewe, ni walii ma tawalla, unaanza mwenyewe alafu Mungu anakupeleka. Naam, fi qulubihim marad fajaat ziyadatu min Allah fazadahum Allahu marad. Anzeni wenyewe, usiseme tu mimi nataka niwe mzuri, niokoke, nifanyeje, lakini huchukui hatua zozote. Kila kitu lazima uchukue hatua zake, na kila kitu kina kanuni zake. Huwezi kufungua mlango wa ndege ukachupa hivi ukaruka kama kwenye swimming pool, kama unataka kushuka salama duniani. Kuna mavazi maalum, uchukue mavuli maalum, utashuka safe kabisa. Na unataka kuongoka kuwa mtu kadha, kuna kanuni zake. Kanuni gani? Qur'ani imetuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Walidhalik in aradta an tataghayyar, wakati upo, badilika, anza leo, utabadilika. Mpende mke wako nyumbani, usimpende hawara. Zina la yurithu illa alfaqr, ufukara wa kila kitu, mpaka ufukara wa mawazo utapata kutokamana na uzinifu. Lakini mke wako halalan tayyiba, walau khabbatuha fi aini ila yaumi alqiyamati lama kafani. Yule bwana akasema, lau ningemficha mke wangu nyuma ya jicho langu mpaka siku ya Kiyama bado hanitoshi. Washairi hao. Sasa ilivyokuwa wakati wa Mtume, sahafa ilikuwa ukitaka kupeleka message ifike. Niambieni, kwa nini Mtume hakupokelewa kwa Qur'ani alipoingia pale Makka, Madina? Tatala albadru alaina min thaniyati alwida wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta jita sharrafta almadina marhaban ya khaira da. Na wimbo huo au beti hizi zilighaniwa tena alipotoka katika vita vya Tabuk. Kuna munasaba maalum, kuna munasaba maalum. Na Mtume alipokuwa katika Khandaq pia, Abdullah bin Rawaha, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina in albughatu qad taghaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Mtume anachimba huko, abaina abaina. Mtume alikuwa akipokea vile vibwagizo, laula anta mahtadaina tadaina. Ajui mashairi bwana Mtume sasa, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la.
Lakini alikuwa na coordinate na yanakwenda munsajim pamoja na wenzake. Abdullah bin Rawaha huyu ndo mshairi wa Mtume. Mtume alikuwa na washairi wake. Wakija watu, siku nyingine kuna mechi sio ya mpira, kati ya khatibu wao na khatibu wa Mtume. Wengine walikuja hasa wakamwambia, sisi hatusilimu mpaka kuwe na mechi kati yetu, na mlete khatibu wenu, sisi tumeleta khatibu. Qais ibn Thabit, khatibu wa Mtume Muhammad, njoo. Hawa wanataka nizali ya makhatibu, anatoka anahutubia mshairi wake Abdullah ibn Rawaha au Hassan ibn Thabit au Malik. Hawa wote ni watu walikuwa wanamzunguka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fannun jamil ambayo ilikuwa ikiongoza. Waangalie kina Budailu ibn Warqa, ilipovunjwa mikataba ile, wanakuja kwa Mtume kumpa habari kwamba mikataba imevunjwa, Makuraishi wameanza kutupigia vile vitu vya tulivyoweka katika sulh al-Hudaybiyah havipo tena. Alikuja mtu kutoka Makka mpaka Madina, anamwambia rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada laqad kuntum wuldan wa kunna walidan thammata aslamna wa lam nanza' yada fansur hadaka Allahu nasran a'tada wad'u ibadallahi yatuka madada inna quraishan qad akhlafuka al-maw'ida wa naqadu mithaqaka al-mu'akkada hum qataluna bilhajiri hujjadan wa qataluna ruk'an sujada. Kimashairi Mtume akanyanyuka akasema nusirt, ndo chanzo cha fathi Makka. Nusirt, mmeshapata nusra. Imeletwa lahja ya kimashairi, Mtume amehamasika, amenyanyuka, amekwenda Makka, fathu Makka imetimia. Altufu alkaaba pale, Abdullah ibn Rawaha anasema khallu bani lkuffar an sabili khallu inni mu'minun biqili laqad harabnakum ala tanzili kama harabnakum ala tawili. Anazunguka huko anatoa mashairi yake hapo. Umar ibn Khattab anamwambia ya ibn Rawaha, shi'run amama rasulillah amama baitillah, unatoa mashairi hapa mbele ya Alkaaba, mbele ya Mtume, hapa sio pale pa mashairi. Mtume anamwambia da'hu ya ibn Rawaha la kalimatu, da'hu ya Umar la kalimatu ibn Rawaha ashaddu ala al-kuffari min as-siham. Haya maneno yake ni makali kuliko ukuki katika nyoyo zao, mwache aseme, mwache aseme. Basi washairi walikuwepo, lakini walikuwa wakisema nini? Walikuwa wakifundisha nini? Wakisaidia. Kuna mtu alisilimu akashindwa kuhifadhi nyakati za sala tano, anauliza kila wakati, jamani, alfajiri ngapi? Anaambiwa 2, anarudi. Umesema magharibi 4 vile? Magharibi 3, anarudi. Alasiri 4, ndio 4. Alhamdulillah. Magharibi ikawa kila akifundishwa na sahau, alfajiri 3, adhuhuri 4, alasiri 4, magharibi 5, asivyo. Akaambiwa hebu nenda kwa yule bwana akusomeshe. Kapelekwa kwa mshairi mmoja wa Kiislamu, akamwambia inna salata arba'un fa arba. Anasemaje? Salat hiyo sala arba'un fa arba thumma thalathu ba'dahunna arba thumma salatu alfajri la tudayya. Kamfundisha kimashairi, inna salata arba'un, yani ya dhuhuri, fa arba alasiri, thumma thalathu ba'dahunna arba, kisha tatu magharibi, ba'dahunna arba isha, thumma salatu alfajri la tudayya, kisha sala ya alfajiri haipotezwi, rakaa 2. Afahimt? Naam, sasa hivi nimefahamu. Kimashairi amefahamu, kimaneno ya kawaida anauliza magharibi 4 vile, kimashairi amefahamu. Ndio maana mkaona fani inapoteza watu. Baba mwanawe anamsomesha Qur'ani siku zote, yuko qul huwallahu ahad la yatajawazuha, lakini katika memory yake ziko bongo flavor, ziko reggae, ziko hip hop, ziko sijui nini, zote zimelala hapa, na mara nyingine huwa anaziota. Ziko za kale zilizopendwa Zilizochukiwa pia zimo, zote anazo, lakini Qur'ani hana. Zimeathiri kiasi gani zimechukua? Kwa nini mtu asiweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, lakini anazo makundi kwa makundi ya nyimbo na fukaha nyinginezo na mambo maovu mengineyo na kila takataka, zote zipo kichwani kwake. Kwa hiyo wake zetu ndio maua yetu na furaha yetu. Unampenda kiasi gani utajua mwenyewe namna unavyompenda, lakini kama humpendi, anza sasa kumpenda, kutengeza maisha yenu vizuri. Mwingine akaulizwa, kaifa tuhibbuha, hebu tueleze unavyompenda, unampenda vipi? Akasema, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, ana wahya ruhun wa qalbun wahidun, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Mimi na yeye, roho yangu ni yake na yake ni yangu, moyo wangu ni wake na wake ni wangu, na mimi na yeye ni roho na moyo mmoja. Kinachomtosha yeye kinamtosha mimi, kinachomtosha mimi kinamtosha yeye. Mimi na yeye ni kitu kimoja. Kwa wanawake kule ninawahusia sana, wakitaka kuja kuwa kitu kinachoitwa zauja au mtu anayeitwa zauja, lazima kuwe kuna mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, antarifa qadra zaujiha, lazima akijue cheo cha mumewe kidini. Huyu mume ana cheo gani kwangu? Lazima mwanamke ajue. Ndugu zangu, ndoa nyingi zinazovurugika na kuvunjika ni wanawake hawajui thamani za waume zao. Dini inasemaje? Huyu mume ni nani? Mtume alifika pahali akasema, tanabahi, ye mwanamke, kaa vizuri, innaha jannatuki wa naruki. Huyo mwanamume huyo mumeo ndo pepo yako huyo, ndo moto wako huo. Hii ndio thamani ya mume. Mwanamume lazima ajulikane thamani yake kwa mkewe. Wale wanawake wanaokwenda wakakosea wakavurugana na waume zao, kwa sababu ile alikuwa boyfriend wake zamani, akavuruga naye maisha we, baadaye wakaja wakaoana. Sasa wanaona ndio yule yule mtu mtu tu, kumbe huyu ana cheo kiasi kwamba imeelezwa katika athari zilizopokewa, lau amartu ahadan, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kama ingekuwa kuna uwezekano wa mtu kumsujudia mtu, basi angekuwa mwanamke kumsujudia mumewe, lakini hakuna. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Cheo hichi kimetangazwa katika Qur'an, lakini siku zote usiyemjua huwa humthamini. Wake zetu hawawajui waume zao, japo wanalala nao, wakiamka nao, wanawapikia, wanawafulia, wanasema nao, lakini bado hujamjua kwanza, ndio maana humthamini. Anakuja mumeo kampokea, na mume mie basi mume masuruali tu yule. Haya, huyu unafikiria kutakuwa vipi na utulivu katika ile ndoa? Kwa sababu huna hela, anakuita mume makanzu tu au masuruali. Hajui thamani yako wewe ni nani. Hajui wewe kwamba ingelikuwa kuna mtu anapaswa kusujudiwa ni wewe ungesujudiwa, lakini la sujuda illa lillah. Hafahamu. Sasa mwanamke lazima kabla ya kuolewa ajue yule anayemkamata mkono kwenda kumuoa, ajue cheo chake kwanza, na kama hajui afundishwe. Na bila munasaba, wanawake wanajitahidi sana kufundishana, sisi wanaume ndo hatufundishani. Wanawake wanajitahidi sana, isipokuwa mara nyingine mafunzo yao yanakwenda vibaya vibaya tu, sio kitchen party yuko na nini, lakini huwa kuna mafunzo wanapeana, isipokuwa wafundishaji na makundi wengine huwa wanapotosha, lakini huwa wanapewa kidogo mafunzo. Mume wako mheshimu, vaa hivi, kaa hivi, ishi naye hivi, isipokuwa mafunzo hayatoki sahihi, lakini wanafundishana. Ndio maana kuna maharibiko makubwa. Sisi hatufundishani wanaume. Akija hapa tukimwozesha, umekubali? Ndio, nimekubali. Ameshafundishwa maskani na wenzake kwamba siku ya harusi bwana utaona haya kweli kweli, ili haya ikutoke, piga bomu moja bwana. Anapiga. Huu unakuona unakuja harusini unamuona bwana harusi kacharuka, macho mekundu, Anamtizama sana kadhi, utafikiri amekosana naye nini, kumbe kapiga bangi, ameshachoma. Sasa huyu ndoa siku ya mwanzo, kitu kitukufu kama ndoa, anapiga bangi jamani, inakuwa balaa. Alafu tunatarajia matunda gani? Inakuwa balaa. Ndugu zangu, sikutarajia kuongea muda mrefu, lakini hii darsa tuifanyie kazi kwa wake zetu majumbani, na haya mambo matatu tuyamalize ili wapate kufahamu wake zetu. Thamani ya mwanamume aijue kwanza, ili ndoa ipate kuwa nzuri. Kidini ana thamani gani? Na mwanamume ni lazima aje nambari moja kwa mwanamke. Mama anakuja nambari moja kwa mwanamume, kwa mtu yoyote. Mama anakuja nambari moja, lakini mume anakuja nambari moja kwa mke, alafu ndio wazazi wake. Sio kwamba wasiheshimiwe, lakini kuna daraja fulani na kategori hizi lazima ziheshimiwe. A husband should come first katika maisha yako wewe mwanamke, kwa ujue thamani yake. Kitu cha pili, ataatu laha fil ma'ruf, umtii mumeo katika mambo mema. Taa ya kumtii katika mambo mema. Ukishamtii mumeo katika mambo mema, utabarikiwa, utaishi vizuri, hata kupenda na kila kitu kitakuwa sawa. Jambo la tatu, antatazayana lah, mwanamke aipambe kwa ajili ya mumewe. Asijipambe kwa sababu amealikwa harusi, asijipambe kwa sababu amealikwa kwenda kupokea mahari, ajipambe kwa ajili ya mumewe. Haya mambo matatu yako mengi, lakini haya matatu ndo asili ya mambo mazuri yote ambayo yanatokana na vitu ambavyo vitatengeza nyumba itakuwa ya zaujaini, zile mbegu mbili au pea mbili zilizozungumziwa. Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika majumba yetu, tupe watoto wema, azijalie ndoa zidumu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.